Mzozo uliopo kati ya wakulima wa Meru na wafugaji ngamia wa Isiolo umeonekana kukithiri huku vifo kadhaa vikiripotiwa. Kutokana na hali hii, mkutano wa kiusalama umefanywa ili kutafuta suluhu ya kudumu. Nuru Abdulaziz anaarifu.
Mvutano huo haswa mpakani mwa maeneo hayo mawili unachemka kwa viwango vya kutisha. Kwa miaka mingi jamii hizo mbili zimekuwa zikipigana kuhusu ardhi ya malisho na maji, hasa wakati wa kiangazi.
Ukiangalia hapa utapata wamama ni wengi kuliko wazee. Na kwa mikutano ya security si kawaida kupata wamama ndio wengi. It is because huku wanaume waliuawa wote, wamama ndio wamebaki. So ile kitu inatutia wasiwasi ni kwamba bado sasa wamama wameanza kuuawa pia wenye wamebaki.
Zaidi ya watu 25 na maafisa kadhaa wa polisi wameuawa na wavamizi wa Isiolo miezi michache iliyopita, na kisa cha hivi karibuni kikiwa cha mwanamke mmoja aliyeuawa kwa kupigwa risasi Jumapili usiku.
Watoto wanalala wajalala, bunduki zinapigwa, hakuna mtu analala, watu hawaendi shule, tuko na njaa, tuko na kila kitu. So tafadhali tunaomba issue iwe settled once and for all.
Maafisa wa utawala kutoka kaunti mbili wakiongozwa na kamishna wa kaunti ya Meru pamoja na wakazi walifanya mkutano wa usalama katika eneo la Kandembene ambapo kisa hicho kilitokea Jumapili. Kulingana na wakazi hao, watu wengine wameanza kuhama kutoka eneo hilo kutokana na ukosefu wa usalama.
County Commissioner wa Isiolo, tafadhali weka ngamia kwako, ngamia asipite tena ile barabara. Kama kuna kitu wanataka Meru, wakuje kama binadamu, wanyenyekee, waulize kama tuko na hiari, kwa hiari yetu tutawapea.
Wakazi wanalalamika kwamba licha ya kufanya mkutano wa usalama kila wakati mtu anapouawa, hakuna kinachotokea baadaye.
Tutaweka mpaka wa ngamia kwa barabara itokayo Isiolo ikienda Garbatula. Officers wote wa Tigania West na Tigania East, hatutaki kusikia mambo ya ngamia ambazo zimepita hiyo barabara.
Wakazi sasa wanataka usalama kuimarishwa ili kuzuia maafa zaidi. Nuru Abdulaziz, NTV.